Unaweza ukashtuka, lakini hii ni historia ya kweli sana kwa wasanii ambao kwa asilimia kubwa wamekuwa wakijipatia majina yao makubwa kupitia kazi zao za sanaa. Nikianza na kijana kutoka Mbeya City, huyu ni S2kizzy. Yaani kwa sasa hivi tukisema kwamba number one producer, basi bila shaka ni S2kizzy, yaani tukubali tukatae. Lakini pia nikirejea kwa kijana Ngoma Nagwa, naye pia ni miongoni mwa vijana ambao wanakuja kwa kasi sana katika soko la Bongo Movie. Sasa niweze kuelezea kuhusiana na historia fupi kuhusiana na maisha yao, yani usichokifahamu ama usichokijua kuhusu S2kizzy. Yani kwa miaka ya nyuma kabla hajatoka, yanamaanisha kwamba hajatoboa, kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha kujitafuta, yanamaanisha kwamba ile hustling moment ambayo iliweza kumkuta S2kizzy, aliweza kupitia msongo wa mawazo mkubwa sana, kwa sababu ni moja pia ya interview alishawahi kuweza kuelezea kuhusiana na historia ya maisha yake. Sasa ni kukumbushe tu kwamba S2kizzy alipitia maisha magumu sana na sana ya familia yake, lakini pia kingine ambacho hatakuja kusahau ni kuzushiwa kufa na kuweza kufufuka. Yaani ni jambo ambalo watu wengi wanaweza wakalichukulia simple sana, lakini ni ukweli uliopo na aliweza kuzushiwa katika mtaa aliyokuwa anakulia, na stori hiyo imeweza kumkuta S2kizzy, lakini pia na kijana Ngoma Nagwa pia ni miongoni mwa vijana ambao pia katika makuzi yake stori inayofanana na S2kizzy basi imeweza kumkuta pia naye Ngoma Nagwa. Yaani katika malezi yake na katika makuzi yake akiwa mtaani aliweza kuzushiwa, aliweza kufariki, lakini pia na kufufuka. Yani watu waliweza kumfananisha na mtu mwingine. Yani siku zote tunajua binadamu ni wawili wawili, kwa hiyo kwa changamoto kama hizi hapa ni jambo la kawaida sana, lakini kama kawaida stay connected with us ambao ni HATUBOI Media. Ila cha msingi as always ni kwamba usisahau kuweza kusubscribe, ku like na comment, lakini tukutane kwenye comment pia za msingi. Naitwa King Misha Salaman Talent, lakini pia unaweza kunifollow kupitia Instagram account yangu ya @KingMisha.